Karibu mamangu. Mtoto wako ndo nilipopanga hapa. Ndo hapa japo ndo naanza kujitafuta kwa. Mungu anasaidia. Kaa mama kwanza. Kaa mama. Mama. Za nyumbani. Nzuri kabisa. Kwanza mama sijakuwa. Jamani. Mungu mkubwa mamangu, mimi nikajua hapa mpaka nikufuate. Kumbe umefika kabisa hadi nyumbani mamangu. Kweli Mungu mkubwa. Yule nani? Mtoto wake niona naye juzi, yule rafiki yako yule. Mbali mama, nimekumbuka mbali sana. Yule mtoto wake mkubwa yule. Ndio nimeona naye juzi. Amekufa mume wake? Amekufa lini? Miaka 4, miezi 4. Miezi. Miaka 4. Amekufa mume wake. Mama, mbona hata kuniambia sasa nije msibani? Sasa ungemfuata hata Juma pale, yule mshikaji tuliokuwa naye angenicheki hata kwenye simu kwamba mwambie ndugu yako aje msibani. Hayupo Juma naye? Na yule mtoto aliyekuwa anamsomesha alikuwa anamlipiaga ada, sasa hivi nani anamlipia? Yule watatu. Kwa hiyo sasa hivi ameajiriwa ni? Mungu wangu. Maisha yanabadilika kweli. Kifo chenyewe. Sasa mama, tusiongee sana, naona muda umeenda. Nikakuchukulie chakula. Utakula nini? Au mama, acha kuletea mambo yako ya kijijini. Viazi nitavikuta wapi hapa hapa mjini bwana? Mimi naenda kuchukulia chips mayai. Mama utakula nini? Viazi havipo mama hapa, alafu sasa hivi ni usiku. Viazi nikakuchukulia basi hata chips mayai na soda. Nakuletea sasa hivi. Jiachie huko kwako hapa mama sana kwako, japo sijatandika ila ngoja nikakuchukulia basi.
Okay, kwa majina naitwa Francis, ni actor ambaye nipo katika tamthilia ya Jicho. Tunawakaribisha sana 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 kufuatilia tamthilia yetu. Pia usisahau kuingia YouTube kutufuatilia FRACOZE. Tupo, tuna movie nyingi, kuna Regret na movie nyingine nyingi sana. Lakini nimekuja hapa kuwatambulisha kwamba kutakuwa na uzinduzi wa movie yetu ya Jicho. Usikose tiketi. Wewe ni muhimu sana kwetu katika kazi yetu, tunahitaji support yako. Karibu sana.
Karibuni sana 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 sana. Tunawapenda.
Cheers. Ila dogo.
Mama. Hapo nimechelewa ila nimepata. Chipsi hiyo hapo. Juisi hapa japo najua hujaikunywa mama. Hata meza mama, meza yenyewe sina. Kwa hiyo itabidi ule kibaba. Usijali mama, usijali bwana.
Sasa mama, kwa kuwa umekuja, mimi inabidi niende nikalale kwa mshikaji wangu hapa. Alafu pia usijali, wewe lala, mimi kesho asubuhi na mapema niko hapa. Mama. Sasa inabidi niwahi maana sijamwambia hata mshikaji wangu kwamba nakuja kulala, kwa hiyo nikampangilia mapema. Mimi kesho asubuhi na mapema kwa sababu inabidi niingie kazini. Kwa hiyo nitakuja hapa mama, nitakuletea chai au vya kupika utapika. Alafu ndo jisikie huko nyumbani mama. Haya basi mama, wewe kula, utalala hapo, usalama wa kutosha. Haya, bye mama. Sawa. Bye. Haya.
Shoga yangu. Hata hivi ndo nafika hapa. Unajua tena nimekwambia hata mwenyewe sijalala. Kipenzi, kwa hiyo si unajua tena nimekwambia ni sijalala. Bi jana amenipigia simu ananiambia mtoto wake chao. Nimekuja hapa ili nifanye usafi. La udugu ushaanza wewe tena jamani. Wewe hapana. Hamna kama Bi, mimi nampenda kweli. Uzuri hata wewe unajua. Sio kwamba eti naongea maigizo au nini. Uzuri hata mwenyewe tu. Haya kipenzi, ngoja basi nifuefue hapa nifanye usafi. Baada hapo nitakupigia baadaye. Haya poa. Umeacha mlango wazi.
Kama bodaboda, naomba upande, nitakuja kulipa huko. Yaani wameshaniamsha kichaa kabisa. Yaani nilijua tu, si nilikwambia lakini Stella. Mtu ukishatulia na mahusiano, yaani lazima tu shetani mwenye mguu mmoja aje aingilie. Yaani nilijua. Kwa hiyo cha kufanya shoga yangu, nakupa dakika 2. Naomba uje. Tuje tutokomeze hawa mashangazi wanaotaka kutuharibia vijana wetu. Amna, sio kwamba na panic. Wewe mwenyewe unajua mimi jinsi ninavyompenda B. Unajua. Yaani unajua Stella, unajua. Yaani hivi ninavyokuambia shoga yangu, chukua bodaboda uje chapu. Unajua maana ya chapu? Ninavyokuambia hivi, nimemfungia ndani, funguo ninazo hapa. Kwa hiyo hana ujanja wa kutokea dirishani sijui mlangoni, hana. Kwa hiyo naomba ufanye haraka Mai, nakuamini. Sawa, sawa.
Yaani nimependa msusu nianguke. Huyo mtu yuko wapi? Yaani usikae hivyo chini wewe. Niambie imekuja.
Kama nilivyokuelekeza shoga yangu. Yaani hapa ninapokuambia yupo humo ndani, funguo hizo.
Yaani umenishangaza kwenye limshangazi. Naomba twende.
Usipoteze muda.
Nikomeshe.
Kama yaani fungua.
Yuko wapi huyu mama mtu mzima?
Mshike.
Yaani haina haja hata.
Nataka nifie mwilini mwako.
Yaani naomba nipigie, yaani tena mnyoshe.
Haiwezekani unifanyie hivi mimi. Unifanyie hivi mimi.
Wewe unaona uwanja utoshi Masa, uwanja utoshi.
Mbebe.
Tutoke naye. Tutoke naye.
Yaani leo nataka leo naenda jela kwa sababu yako.
Kwenda nje. Twende. Unalia nini?
Naenda.
Unalia kitu gani? Tulikuomba kuja. Twende.
Sasa naenda jela leo.
Mvute bwana, wewe unamwonea huruma kitu gani? Ah, twende naye. Twende.
Unajua nilikotoka na yule mwanaume mimi wewe?
Unajua?
Unajua nilikotoka na yule mwanaume wewe? Unajua tumepitia mangapi wewe? Yaani leo nataka
Mama, hem geuka huko, hem tumpate na vyakula, hem geuka, geuka. Yaani anajikuta
unajua nilikotoka na yule mwanaume? Unajua tumepitia mambo mangapi wewe? Tumepitia mambo mangapi? Natamani nikunyonge ili kubwa wewe.
Tena kila siku leo tunakuja tunagundua kuna mtu yupo nyuma.
Yaani